Gael Yanga ngoma mbichi. Kiungo Mrundi Gael Bigirimana ameikalia kooni Yanga akitaka impe barua ya kuondoka na kumlipa mamilioni ya pesa baada ya kile alichodai kukiukwa kwa vipengele vya mkataba. Sakata la mchezaji huyo lilianza usajili wa dirisha dogo uliofunguliwa Januari 15 mwaka huu, ambapo Yanga ilimnyofoa ligi kuu na nafasi yake kumpa beki Mmalawi Mamadou Doumbia na kutimiza majina 12 ya mastaa kigeni. Hata hivyo, Yanga ilimbakisha Gael Bigirimana kwenye usajili wa Caf, jambo ambalo kwa mujibu wa mmoja wa vigogo wa timu hiyo, jina tunalo, bado ni mchezaji wao, kwani nyota huyo wa zamani wa Newcastle United ya ligi kuu ya England alisaini mkataba miaka miwili mwanzoni mwa msimu huu. Suala hilo lililomlazimu wakala wa Gael Constantine Mutima kutoka England anakoishi kuja kuongea na viongozi wa Yanga akitaka maelezo ya kina, lakini hadi sasa hakuna kilichoeleweka. Mutima alizungumza na rais wa timu hiyo Hersi Saidi na mtendaji mkuu Andeu Mtine ili kumaliza jambo hilo, lakini inaelezwa mazungumzo hayakuwa na majibu ya moja kwa moja baada ya wakala huyo kutaka Yanga imlipe Gael ya sepe zake. Ilielezwa Yanga iliendelea kutotoa ushirikiano wa kutosha kwa wakala huyo aliyekuwa amepanga kuondoka nchini na mchezaji wake mwanzoni mwa wiki hii. Ndipo akaamua kuandika barua TFF akitaka uthibitisho wa usajili wa Gael kisha afuate hatua za kisheria ikiwemo kwenda FIFA. Mwanaspoti linajua Gael Bigirimana ameingiziwa mshahara wa Januari na Yanga na bado yupo nchini akitarajiwa kuondoka siku yoyote kuanzia Jumatatu ijayo. Mutima alipotafutwa kuzungumza sakata hilo alisema Yanga haijampa jibu la moja kwa moja na muda unaenda, kwani mteja wake hana furaha kikosini hapa. Ni kweli tumewaandikia TFF tukitaka tupe uthibitisho wa usajili na baada ya hapo tutafuata hatua nyingine za kisheria, alisema. Tulijaribu kumpigia simu katibu mkuu wa TFF Wilfred Kidao lakini hakupokea. Tukamtafuta mkuu wa kitengo cha habari na masoko cha shirikisho hilo Boniface Wambura ambaye alielekeza apigiwe ofisa habari Clifford Ndimbo ambaye naye aliomba muda na hadi tunaingia mitamboni hatukuwapata.